Tatizo lako hutaki kuniamini. Hivi naomba nikuulize swali moja. Hivi yule mama unaishi naye pale nyumbani kwenu, unayodai ni mama yako, hivi ni mama yako mzazi au ulisingiziwa au labda ni mama yako wa kambo?
Rozi, unajua na maswala ya kitoto sana wewe. Hivi katika kijiji chote hichi ambaye tangu ile ni mamangu mzazi ni nani?
Sasa kama ni mamako mzazi, hivi mama ambaye amekuweka tumboni miezi 9 anaweza kufanya kitu kama hicho? Kitu kibaya, yaani yule mwanamke hafai hata kuitwa mama.
Rozi, unajua unanishangaza sana wewe. Mamangu mimi kivipi yani hafai kuitwa mama?
Yaani kitu ambacho nakufanyia mamako, endapo ukakijua, hutoka ukasubutu hata kumuita mama.
Rozi, unajua unanichanganya. Ni jambo gani hilo ambalo mamangu anataka kunifanyia alafu mimi sijui?
Sikiza nikwambie, ukitaka ukweli kamili nifuate kwa muda wako.
Rozi, wewe si ulikuwa unakuja nyumbani kwetu ukasema kuna kitu unataka kuja kuniambia? Nakuomba Rozi, niambie hicho kitu.
Nilitaka kukwambia, lakini unaona hii miti na hizi nyumba zina masikio, taarifa zinaweza zikafika kabla hata sijakwambia. Kwa hiyo ukitaka ukweli kamili nifuate kwa muda wako na sehemu iliyotulia.
Rozi.
Hivi mamangu amepanga kunifanyia nini? Na kitu gani amepanga dhidi yangu? Alafu Rozi amejuaje? Ngoja niende kwa mama nikamuulize hili swali. Ni lazima atanipa majibu.
Usilolijua ni usiku wa giza, mbele sioni mapicha picha kama naigiza. Mie mama kanitaji kidogo, tukadumishe mila na lizoa zogo.
Mbona makasiriko vipi?
Makasiriko? Mimi mbona nipo sawa?
Niulize hicho unachotaka kuniuliza.
Mama, umejuaje kama kuna kitu nataka nikuulize? Mama, hivi kuna kitu gani unachokijua kuhusu mimi alafu unashindwa kuniambia?
Abi, wewe nimekuzaa mimi, kwa unajua kila kitu kinachokuhusu wewe, ila unapaswa wewe uniambie ni kitu gani ambacho unataka kukijua kutoka kwangu.
Unaleta lawama mama, unaleta lawama. Hizo mila na desturi.
Abi, kama umeamua kukisikiliza hicho ulichoambiwa, ningekushauri tu uchukue hatua mapema kabla ya iko kitu unachokifikiria katika kichwa chako hakijawa.
Mama, kama kuna kitu mimi nimekukosea, naomba unisamehe mamangu. Sitorudia tena kukuuliza chochote au kukukosea kwa jambo lolote.
Ni sawa, Ila wewe ni mtu mzima, maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako.
Sasa nisikilize ndugu yangu, nimeshakusindikiza sana, alafu naona nazidi kukufikisha nyumbani kwako tu. Sasa nisikilize, kutokana na ushauri ambaye nimekupa, naomba ufuate, wasikuchanganye akili kabisa, wala wasichanganye. Yani nisikilize nikwambie, kaongee na bibi zako, kaongee na babu zako, kaongee na mizimu yenu yote, lakini wewe hutakiwi kushindwa kwa jambo lolote lile. Si unanielewa au sijui unanipata?
Unajua Kiumbani, mimi kwanza nafurahi kukutana na mtu kama wewe, kwa sababu ni mtu ambaye unaniongoza njia ambazo mimi nazihitaji, na ndio maana nimekufuata.
Ujue kila kitu ukitaka kukifanya lazima uanze wewe. Ukionyesha ujasiri wewe, kila kitu kinanyooka, hata mizimu itakusaidia. Na mimi ninachokiamini, mizimu ya umeni ndio inakuwa na nguvu zaidi, au ndio itakuwa ifatwe. Na ndio maana hata jina la mtoto wa kiume linaanza kuteuliwa upande wa kiume. Mtoto wa kwanza utasikia fulani, ukiangalia babu yake upande wa kiume.
Wahenga hawakukosea kusema kwamba kuwa yaone. Labda nilijua nitaona majumba na magari. La hasha. Kitu ambacho ninakiona sasa kinanivuruga akili kaka. Ila pia mimi ninashukuru sana kwa ushauri ambao umenipa.
Sawa, mimi ngoja nirudi, lakini fata nilichokuambia. Na nashukuru sana kwa kuja kunishirikisha vitu vikubwa kama hivi, kwa sababu watu wengi sana wananichukulia mimi sina akili kwa sababu na upungufu wa meno. Lakini sasa nikwambie, kuna wakati unaweza ukataka kunipata na ukanipata kwa shida kwa sababu ya ushauri wangu, lakini yule ambaye ananiona mimi sina akili, kuna wakati anatamani anipate kwa muda kama wewe unavyonipata, lakini haupati. Kwa hiyo wewe nenda, mimi ngoja nikaendelee na mambo yangu ya shamba.
Labda mimi niseme shukrani sana, alafu pia Mwenyezi Mungu akuweke. Tena Mwenyezi Mungu akuweke sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Mungu akuweke sana.
Haya bwana, ndugu yangu, na Mungu akuweke salama, maana Mungu huwa ni mwema siku zote. Yajayo yanafurahisha. Ya hapa kijijini ni makubwa sana.
Kipi kilichokuleta?
Ingekuwa busara zaidi tungesalimiana kwanza.
Salamu. Yaani laiti ungekuwa unajua salamu kama ina umuhimu, usingekuja kunigongea kelele utafikiri kuna mabomu.
Shikamoo mama.
Sina haja ya shikamoo yako. Au ndo umekuja na ule ujumbe wa rafiki yako alokupa?
Rafiki yangu?
Wewe umejuaje kwamba kuna kitu ameniambia rafiki yangu?
Sio kazi yako kujua. Mimi nimejuaje? Ongea kilichokuleta.
Sawa. Tuachane na hayo mamangu. Hivi ni kipi kinachoendelea dhidi ya familia yako?
Unaniuliza kama nani?
Mkweo.
Mkwe? Wewe mkwe mkwekwese.
Sawa mama, sijui wewe unavyonichukulia wewe. Lakini kitu ambacho nataka kukifanya wewe hakiendani kabisa na tamaduni zetu na mila. Hivyo basi, ninakuomba mama yangu uache. Mkubwa akiambiwa na mdogo umekosea ni kosa.
Kwa hiyo mimi nimekosea, si ndio?
Kitu ambacho mama ninakihitaji mimi kwako, hili jambo ambalo nataka kulifanya wewe, ninaomba uache, kwa sababu linaharibu tamaduni zetu sisi.
Koma. Tena naomba ukome. Kwa mila gani? Kwa hiyo ndio kuniambia nyinyi mna mila sana kuliko sisi, si ndio? Alafu usipende kuniingilia katika maamuzi yangu.
Mama, unazungumzia nini hapo? Eh? Kitu ambacho nakizungumza mama hakiko sawa. Haiwezekani yeye kufuata tamaduni zako wewe.
Ni hiari yako kuamini ama kutokuamini. Siwezi kukulazimisha.
Mimi najua mama mtu mzima ni hekima na busara, ila wewe umezikosa hizo busara zenyewe.
Kwa hiyo
Kama hutaki kufuata tamaduni zetu sisi ambazo tunazihitaji, ninaomba tena, ninaomba Abi arudi nyumbani kwangu, kwa maana kukaa hapa ni makosa makubwa sana, na unajua kabisa kwamba mimi hapa nimefuata taratibu zote. Hivyo basi nahitaji mke wangu arudi nyumbani mama.
Uchebe, Habi hatotoka nyumbani kwangu mpaka mila na desturi zangu mimi zifanyike.
Kwani mila gani? Mbona kama ina siri ndani? Mwenzako natamani uniambie, yeah. Maana marafiki kila siku wananiambia, naona kuna
Rozi rafiki yangu, juzi tulikutana ukaniambia kuna jambo nataka kuniambia. Kwa muda ule pale ulishindwa kusema jambo lenyewe, ukaniambia nitafute sehemu tulivu. Sehemu tulivu yenyewe ndio hii hapa. Niambie hilo jambo. Hata hivyo tulivyoachana pale, nilivyofika nyumbani mamangu hakunipokea vizuri, ishara kuwa kuna jambo. Jambo lenyewe mimi silijui. Kwani Rozi, kuna nini kilichojificha?
Sikiliza nikwambie Abi, jambo ninalokuambia ni kubwa kuliko unavyofikiria. Kwanza kabla sijakwambia, unatakiwa ujiandae kimwili na kiakili.
Rozi, unanichanganya. Jambo gani kubwa kiasi hicho ambalo unaniambia mimi nijiandae kimwili na kiakili?
Yaani hilo jambo linamhusu mama yako. Yaani yule mama yako angekuwa na upendo hata kidogo, asingetaka kukufanyia hilo jambo.
Ni jambo gani ambalo nataka nimfanyie? Ni jambo gani ambalo mimi nataka nimfanyie binti yangu? Abi, nilikwambiaje? Nakuuliza, nilikwambiaje? Acha nikukumbushe. Nilikwambia hivi, hicho ambacho unakiona katika akili yako kiko sawa, basi jaribu kufata vile akili yako inavyotaka na si vinginevyo. Naomba uondoke. Toka, nenda nyumbani. Unaenda wapi na wewe?
Ninapokwenda watu kama nyinyi hamruhusiwi kufika na wala kupasogelea.
Ha? Ha! Naomba unisikilize binti. Yaani sehemu yoyote nikihitaji mimi nitafika, tena kwa wakati. Unajifanya una kiherehere sana eh? Mm? Una kiherehere, si ndio? Sasa naomba unisikilize binti. Kila mtaka na saba basi upata mwingi msiba.
Yaani mama mzazi anawezaje kutaka kumfanyia binti yake kitendo kama hichi?
Lozi, hicho unachoniambia unamaanisha
Unataka nikwambie nini ndio ujue kwamba ninamaanisha?
hivi? Unajua hili jambo ambalo unaniambia sio jepesi kama unavyodhani wewe. Labda nikuulize swali. Mke wangu umemwambia chochote juu ya hili?
Mke wako sijamwambia chochote. Hii nimekwambia wewe tu kwa faida yako.
Una uthibitisho gani juu ya hili?
Ni uthibitisho gani ambao unautaka? Wewe ni mtu mzima na una akili timamu. Sasa tumia hizo akili zako kufikiria hicho nilichokuambia.
Shida sio tuzima Lozi. Mpaka nasimama hapa naongea na wewe, nina akili timamu na najielewa. Na lengo sio kwamba kuwa na akili timamu. Swala kwamba mimi ninachokihitaji ni uthibitisho kutoka kwako juu ya hili swala ambalo umeniambia. Alafu kumbuka mtu ambaye unamzungumzia hapa ni mamangu mkwe mimi.
Yaani yote niliyokuambia bado unasubutu kumuita huyo mwanamke mama mkwe? Yaani yule hafai hata kuitwa mama.
Sawa. Hebu naomba uniambie kitu kimoja. Wewe umejuaje kuhusu hili?
Unaweza ukawa una akili, lakini inawezekana pia akili zako zikachotwa zikawekwa sehemu nyingine na mwili wako ukapelekwa sehemu nyingine. Sasa sikiliza nikwambie, amini usiamini, nilichokwambia ni ukweli. Na kama hutaki kuniamini, usiniamini. Na usisahau kuwa lisemwalo lipo kama alipo laja.
Lozi, usiondoke Lozi, hebu basi nisikilize. Sasa lakini sawa.
Mimi mbona sielewi?
Kwa hiyo uelewi nini? Hivi hilo swali la kuniuliza mimi au mimi nikuulize wewe?
Kwa hiyo uelewi mimi nakuuliza nini?
Unajua umefanya makosa makubwa sana.
Mimi Kapongo, mimi sijafanya uzembe. Uzembe umeanzia kwako.
Umefanya makosa makubwa sana. Sasa kwa hichi ambacho umekifanya kitaenda kukugharimu sehemu kubwa sana.
Kapongo, ujinga nimeufanya mimi? Hivi unajua sitaki kabisa kuamini hicho ninachokisikia kutoka mdomoni mwako.
Najua utashindwa kunielewa mapema. Ila kosa ambalo umelifanya, yani va usiku umevipeleka mchana na va mchana umevileta usiku. Nikiwa na maana ile tochi ulipaswa kuiwasha usiku na sio mchana. Sasa wewe umeenda kuiwasha mchana na badala usiku.
Kwa hiyo unataka